Tunaingia kwenye uchaguzi, nchi yetu ikiwa katika uchumi wa kati. Transform. I wish you can understand this. I want you even your personal development, personal economy to be transferred. And how is it going to be transferred? Rais huyu akiendelea kuongoza nchi hii kwa jinsi uchumi unavyokwenda, tutakwenda mahali pazuri. Lakini nani anaweza kusimamia uchaguzi? Ni wewe. Mimi sina tatizo ya rais mwingine yote yale akichaguliwa, lakini ninachotaka nikwambie, uchumi wetu uko katika level ya kiwango cha kati. Kwa hiyo awe aje, sijui awe ni Membe, awe sijui Lissu, awe sijui ni nani, wote wanaosimama kugombea, mimi sina tatizo. Lakini nataka kukuambia tufike mahali utambue nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati. And you are the one of the pillar. Very important pillar. Uchumi, uchaguzi ukiharibika, uchumi umeharibika. Na mimi naomba Mungu kama ukiharibika uharibike kwenye wilaya zingine, lakini sio Temeke. Na mimi nawaombea wilaya zingine nao wafanikiwe hivyo hivyo. Na wilaya zingine nao wafanikiwe mpaka kata ya mwisho inaitwa Mugunzu kule Kigoma, Kakonko, mpakani na Burundi, na nyingine inaitwa Ngwarama na nyingine inaitwa Nyabibuye, na diwani wa kule alikuwa anaitwa Nigakiko. Kote kule uchaguzi wetu uende kwa amani. Nataka kusema nini kwako? Experience hapa tuzungumze experience yako itupelekee kwenye mazingira mazuri. Aro jimbos. Nasema sisi bwana, sisi ndio watu wa jimbo, najua sisi no, no, I want you to be good as much as lower yourself. Mtu wa chama amekuja kuchukua fomu, why don't give him or her? Wewe unaanza kuwachagulia wananchi kiongozi wao. Sitaki hiyo kwenye manispaa yangu, kwenye majimbo haya mawili ya Mbagala na Temeke. Nataka muonyeshe watu upendo kwamba wewe ni msimamizi wa uchaguzi wa vyama vyote, simamia uchaguzi kwa haki. Tuwaonyeshe watu kwamba sisi tumeitwa na sisi tukaitika, na tumeitwa na Mungu mwenyewe kufanya kazi hii. Mwambie mwenzako umeitwa na Mungu mwenyewe. Na kama umeitwa na Mungu lazima uwe na hofu, wala hutamhofu hakimu. Hutamhofu hakimu kwa sababu hakimu atakufunga. Na kwa kweli hakimu kazi yake, ukiapa kiapo chake umekwenda kinyume ni jela na consequences zinazofuata. Si ndio mwenyekiti? Yeye anakuja kusimamia utaratibu, yani this is a pillar inayojitegemea. Lakini nataka kumwambia kabla hujafika huko, kwani tusimhofu Mungu? Mpokee kila mtu aliyekuja mbele yako. Mpokee vizuri chama chochote kilichokuja mbele yako, kwa sababu ndio kazi yako wewe. Chama gani? Si chama gani? Okay. Nisubiri kidogo. Wapokee vizuri, wapokelewe kama wewe unavyoweza kupokelewa unapokwenda kwenye ofisi zingine. Maana hiyo ndio kazi uliyoitiwa na Mungu. Na Mungu hakukosa mtu kumweka kwenye ofisi hiyo, akakuweka wewe. Mwambie mwenzako hajakosa, Mungu hajakosa watu. Hivi nikuulize swali, umewahi kwenda Mbagala wewe? Umewahi kwenda Mbagala? Umewahi kwenda Tandika? Mungu akakuweka wewe katika watu wote. Ukienda Mbagala unaona watu wanapishana, wanashuka, wanashuka, mwingine anasema sijui njegere, mwingine sijui viazi, mwingine sijui nini, nywele kichwani, mwingine sijui nini, mwingine dawa ya panya, unaruhusiwa kuonja na kuonja, sijui nini. Over all those particular people, God chosen you. All those particular many, many, many colors. Halafu Mungu akamchagua hata mwingine kuwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Temeke na Mbagala, eti mimi na rangi yangu niko mweusi. Sio kwamba hajakosa, amekosa watu. Ni neema ya Mungu mimi kuwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa niliona niseme haya kama ya msingi kwenye maisha ya kwenda tunapokwenda kwenye uchaguzi. Ukiharibu kwenye kata yako, we are going to account you. Wewe peke yako, wewe na mtu wako. Kwa mfano Tandika, tutadili na Tandika kwamba kuna watu wawili wasimamia uchaguzi. Tunapokwenda kata gani? Mtoni, tunadili na watu wawili kwamba kata ya Mtoni as far as all the wards are concerned. Temeke ni wa viwango vya juu. Uchumi wetu, mimi niliwaambia, hata sikujua hayo, ni mwambie mwenzako ni Mungu alikuwa anasema. Niliwaambia tangu nafika hapa nataka Temeke ya viwango vya juu. Sasa nchi yetu imeingia viwango vya juu na Temeke iwe ya kwanza kukimbia kwenye viwango hivyo. Mungu atusaidie. Semeni amina.
Uchaguzi kwa amani na unyenyekevu. La mwisho, vyama vya siasa vinakuja kama perception ndio hiyo, anakuja na negative, badilisha ile negative kuwa in positive way. Aondoke akiwa amefurahi, anasema this is my government officer. Atoke pale ofisini anasema my brother, hivi ni wewe yule yule au ni mwingine? Naambia ni yule yule, isipokuwa nimeingia kwenye kiwango cha uchumi wa kati. I'm supporting the agenda of our country, uchumi wa kati. Haiwezekani tunaingia nchi inaingia kwenye uchumi wa kati, wewe unachagua vyama vya kuvipa karatasi alafu unafunga ofisi. Hawa wamechelewa. Are you serious? Wewe unataka kutengenezea fujo kwenye manispaa yetu, na mimi sitakubali. Nitakuona hutoshi. Mwambie mwenzako utakuwa hutoshi. Na kuna watu wengine wanawasiliana, unawasiliana na wenzako wa Kilombero, anakuambia mimi kuna vyama fulani nimevificha, nimefanya hivi. No thank you. Mwambie hayo experience hiyo ni ya huko. Unaifanya nchi isiingie kwenye uchumi wa kati. Tumeingia kwenye uchumi wa kati, tunafanya mambo ya msingi. Tumia haki yako ya msingi na haki and all transparent and all the procedure and the rights kwa vyama vyote. Mwambie mwenzako vyama vyote vinatuhusu. Tutende haki kwa kila chama. Mafunzo safi, safi. Ufunguzi safi, safi. Baada ya kusema machache sasa niseme rasmi, mafunzo nimeyafungua. Na niwatakie baraka ya Mungu katika mafunzo haya na unyenyekevu wa Mungu tuongoze tangu mwanzo mpaka tarehe 28 na hata baada ya tarehe 28, baada ya kuanza kuendelea kutangaza matokeo. Na kingine ambacho cha mwisho kabisa wamelaumu wale vyama, wanasema tunachelewesha kutangaza matokeo. Mwaka huu sisi tuko sahihi, timely, tumepata matokeo, tutangaze kwa wakati. Baada ya kusema machache sasa, Mungu awabariki sana. Nimeyafungua rasmi sasa mafunzo haya. Asante.